Kutoka kwangu mpaka ulipo ikufikia salamu. Karibu katika usiku wa burudani ya soka, dakika 90 za akili na nguvu, kukwamia nusu fainali kombe la shirikisho Azam Sports na kuvutwa jezi na Namungo. Hawana uchaguzi zaidi ya ushindi, vinginevyo wakubali kuachia ngazi ligi kuu. Ishara ya fair play kwamba mchezo wa mpira mguu ni mchezo wa ungwana. Joash Onyango Ocheng anaonekana ameanza leo. Wanakwenda kutos makubaliano ya nani anakwenda kuanzia wapi akamalizia wapi. Edelbert ametos, hapana shaka wamefika mwafaka. Nani anakwenda kuanzia wapi, nani anakwenda kumalizia wapi katika mchezo uliopita ligi kuu dhidi ya Namungo. Na hiki ndio kikosi ambacho anakwenda kuanza nacho leo. Mabadiliko ni maeneo mawili tu, Jonas Gerard Mkude ya Azam Sports Federation Cup. Hawa ni Ruvu Shooting. Abdalla Rashid yuko langoni mbele, Valentino Mashaka. Kocha wa Simba Roberto Oliveira yuko hapa. Hakuna mchezaji ambaye anafikia namba hizo. Mbwana Makata, kocha wa zamani wa Dodoma Jiji, Tanzania Prisons, anawaongoza Ruvu Shooting hapa. Karibu sana safari ya dakika 90 siku ya leo, na hizi ni 45 za kwanza. Michael Aidan Pius yeye tu bado anaiweka kwenye njia, wako kwenye mwendo Ruvu Shooting. Haruna Chanongo anakutwa kwenye offside, ameona kucheza naye Haruna Chanongo. Sasa ni Shabani Msala. Msala anaingiza ndani kwa Haruna Chanongo, ni off target. Zuber Kasim Dabi ameishusha chini kumtafuta Michael Aidan Pius, ingiza cross ndani ile, lakini na pia bado iko ndani ya uwanja, wanayo bado Valentino Mashaka. Mashaka anaingiza ndani ya Balkasim, anakwenda kuvuruga mpango Ali Salim Juma Katoro. Wako salama wekundu wa Msimbazi. Clatous Chota Chama Junior inapigwa kofi kumtafuta Mohamed Hussein Mohamed. Mohamed Hussein anaingiza cross ile, lakini inakuwa ni ngumu. Abdallah Rashid yupo pale. Saido Ntibazonkiza. Saido ameforce, imekubali. Saido ndani ya box, ingiza cross ile, ni Kibu Dennis Prosper. Kazi nzuri. Abalkasim Suleiman Hamis anamtafuta nani? Chanongo. Chanongo anaingiza cross, lakini wako pale Shomari Salum Kapombe ameitoa nje, inakuwa ni kona. Anaanza na Saido Ntibazonkiza. Musamil Kennedy Juma Wilson, inakuwa ni goal kick. Muzamil ameuchopu mpira uliotafika kwa mlengo, nao imegoma, lakini wanayo Simba. Saido Ntibazonkiza ameweka kwenye njia, Muzamil Yasin Said Selemba. Muzamil ameshindwa. Mzamiru Yassin Said Selemba akianza na Kibu Dennis. Muzamil ingiza cross huku, Kibu Dennis Prosper side net. Huyu ni Kennedy Juma Wilson Ambasa. Kibu Dennis Prosper anaiseti kwa Saido Ntibazonkiza. Saido, mwamuzi anasema uling'ang'aniwa. Saido amefanyiwa foul na kadi ya njano. Inua mpira haraka haraka, Mohamed Hussein, cross ile Chama Mwamba Lusaka anawatanguliza Simba, bao lake la nne msimu huu. Clatous Chota Chama. Wekundu wa Msimbazi Simba wanajiweka mbele dhidi ya Ruvu Shooting. Makofi ya hongera, bila shaka wanaridhishwa na kile alichokiona Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, boli la hadhi ya Simba, anaichapa kofi ile lakini haijafika. Kibu Dennis amefosi. Zuber Kasim Dabi ameweka kwenye njia. Chanongo ingiza cross, Mashaka ingemfikia ingekuwa hatari. Haruna Chanongo. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika, wanatoka kifua mbele Simba Sports Club, wakati wengi wakiamini Yanga ameshamaliza kila jambo.
Bado kwenye makisio ya namba, Simba wanao nafasi ya kuwa mabingwa, inawezekana, lakini ni pale watakaposhinda mechi zote zilizobaki ikiwemo hii, na Yanga wapoteze zote kuanzia ya kesho. Saido Ntibazonkiza yuko pale, tumbukiza mpira ndani ya box yule, lakini wanakaa vizuri Ruvu Shooting. Simba wanauliza hapa penalty ipo ipo. Abalkasim Hamis, Abalkasim ni goal kick. Pape Osmane Sakho, kibao kimeinuliwa, aingia na kwenda nje. Jean Otos Baleke, mechi yake ya 8 leo. Clatous Chota Chama, Mkude Ntibazonkiza, Pape Osmane Sakho amebaki chini na mpira ulikuwa kwenye umiliki wa Simba bado, na yuko chini mchezaji wa Ruvu Shooting. Alibaki chini ni kama alikutuliwa hivi, lakini wakati mpira unaendelea mwamuzi akalazimika kusimamisha, kisha anaanza safari ya kuwasaka Simba. Ameona kucheza naye, wanafanikiwa. Haya, Valentino Mashaka Katali, Salim Juma Katoro. Profaili ya Saido Ntibazonkiza si ya mchezo, na ndio namna ambayo wanachagua wakati mwingine kucheza dhidi yake. Amemzidi Simba. Pape Osmane Sakho, hey. Amebaki chini Sakho, pigwa push moja kali, kadi ya njano mikononi mwa Angel Edelbert, anawaambia Ruvu Shooting tena mtulie, mkae kwa kutulia, sogeni nyuma, niacheni nifanye kazi yangu. Kadi ya njano kwa Roland Msonjo, mchezaji wa zamani wa Mbeya City na Mbeya Kwanza, alikwenda kufika kampa push kali hapa. Edelbert akasema hapana, hakuna fair challenge ya aina kama hii. Pape Osmane Sakho achia kwa Ntibazonkiza, kwenda kujiweka salama Ruvu Shooting. Hey. Jonas Gerard Mkude, namna ambavyo amecheza, hakula yellow card na yeye. Hey. Saido Ntibazonkiza anafanikiwa kuweka kwenye umiliki wa Simba mpira ule, weka kwenye njia Sakho! Pape Osmane Sakho, Senegalese boy, ni bao ambalo lilikuwa benchi limeingia, ni baada ya kuchukua nafasi ya Jean Otos Baleke. Anawapa sababu wale waliotilia mashaka pengine kwa nini benchi lilimleta kipindi cha pili. Finishing nzuri, pasi safi ikitolewa na Saido Ntibazonkiza, tunasema imetengenezwa Bujumbura. Robertinho ana celebrate kama anafanya warm up na vijana wake. Pape Osmane Sakho, scoreboard ni 2-2. Piga kibaiskeli Sakho, ingiza cross, Chama! Oh! Amekataa Abdalla Rashid, ameweka salama Ruvu Shooting. Michael Aidan Pius ameitwa nje, kibao kimemuita. Shabani Msala ameweka kwenye njia, yuko pale. Nini watafanya Ruvu Shooting? Cha mkwaju ule inakuwa ni off target. Pape Osmane Sakho analalamika maumivu, sema nimepigwa kipebs. Abalkasim Suleiman, mpango teleweka. Chanongo ni goal kick, taka kuadhibu waajiri wake wa zamani Mohamed Hussein Mohamed na Ntibazonkiza. Pape Osmane Sakho anatafutwa lakini amedhibitiwa. Mwamuzi anasema hapana, huo mpira utaelekea kwa Simba, lakini yuko chini Pape Osmane Sakho. Hey, ukiangalia namna ambavyo ilivyo kwenye marejeo ya picha na namna ambavyo analalamika, Ilikuwa msimu 2015-16. Alifunga mabao 8 akiwa Azam FC ligi kuu, lakini alifunga jumla ya mabao 12 katika mashindano yote msimu huo. John Bocco anaingia. John Bocco, sintofahamu inatokea. Pape Osmane Sakho ana maelewano mazuri na Kebelege Ahmad. Muzanja Delbert kwenda kutuliza fujo zile. Walizidiana nguvu hapa, akapishana. Mbwana Makata, muda si rafiki kwake. Ta kwanza Mbwana Makata, dakika 3 zimeongezwa kukamilisha dakika 90 za mchezo. Nafasi kwa Ruvu Shooting. Haruna Chanongo amekutwa kwenye offside. Peter Banda, Saidoni Wazonkiza anapita katikati yao, ni Wazonkiza ndani ya box, Bocco anaingoja, giza cross, weka hilo, Pape Osmane Sakho, bao la pili anajifungia, lakini ni bao la tatu kwa Simba. Ndivyo ambavyo anamaliza zile dakika za nyongeza. Ni furaha kwa Robertinho na Juma Mgunda. Walisema lengo lao ni kuwapa burudani mashabiki, ndicho wanakifanya. Asisti nyingine ya pili katika mchezo huu, Saido Ntibazonkiza, asisti 12 sasa, anahusika kwenye mabao 22. No comment. Finishing nzuri ya Pape Osmane Sakho. Heshima ya Simba iko pale juu, ni kama anadidimizwa siinuke tena, na dakika 90 zinakwisha hivyo. Alama tatu muhimu kwa Simba za kujenga heshima, alama tatu za kuwakumbusha wadau wa soka Tanzania kwamba this is Simba. Abdallah Rashid amefanya kila kitu kuokoa Ruvu Shooting, lakini jawa heri. Mabao mawili ya Pape Osmane Sakho. Dakika 90 timilifu ligi kuu ya kandanda Tanzania. Ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo. Simba 3 Ruvu Shooting 0. Usiku mwema.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.